Hii mada ya kujenga mochari Luo Nyanza. Mada ya pili ni hii mada ya United Opposition peke yake kwa dakika yangu. First of all, mimi nataka kuongea na governors kutoka Homa Bay, especially my governor kutoka Homa Bay na Governor James Aggrey Bob Orengo. Nyinyi mnatujengea mochari executive home funeral parlor yenye ina cost 200 million, lakini saa hizi as we speak health system is on a very dire situation. Hakuna madawa kwa hospitali, hakuna kitu inafanya kazi huko, madaktari wamegoma and hakuna mtu anataka kuongelelea hii mambo, lakini pale social media you are flooding photos of executive funeral homes. Swali yangu ni je, nyinyi mnataka sisi tukufe ama mnataka sisi tuende tutibiwe alafu sasa tusikufe? Na tukufe kama kifo ni lazima, lakini at least nini tukuwe na health coverage yenye inafanya kazi. Second to that, Millie Mabona, wewe ndio umekuwa kama the super MP huko kutoka Suba North kwetu. Ongelea hii mambo na ulete hii mswada bungeni na ichambuliwe vizuri na wale wenye wako na vibrant minds, si eti sycophants. Hii mambo ya United Opposition sana tena, Mr. Speaker, nikiongelea hii mambo ya United Opposition. United Opposition, they are all confused. Sababu gani nasema they are all confused? Saa hizi as we speak, they have got a very golden chance kutembea hii nchi na watuambie sera zao na kwa nini wanataka kutoa His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Saa hizi wao pia wako huko Karen kwa manyumba. William Samoei Ruto ameenda kutengenezea sisi ample ground ya kuleta maendeleo. Sasa William Samoei Ruto akirudi, aanze na Homa Bay, akuje huko, akuje tena huko Mlima Kenya, alafu atoke huko aende mpaka huko Kwale, Coastal Region, aunganishe wa Kenya. Alafu sasa watakuja wanasema Kasongo must go. Aende wapi? Na nyinyi hamjatuambia hata ajenda yenyu ni nini mnataka kusema. Baba Raila Amolo Odinga the late alikuwa ametuuliza vizuri sana. Gen Z. Okay, William Samoei Ruto must go. Then what next? Because lazima tukuwe na what next. Hatujai kuwa katika katiba yetu ya Kenya hakunanga vacancy tu kwa presidency. Sasa hiyo swali hakuna mtu alijibu. Saa hizi as we speak tunaona tu watu wakisema kwa marudinga ati Ruto must go. I will make CG Ruto, Dr. William Samoei Ruto to be a one time president. Na wewe hujatuambia nia yako ya kwanza ni gani na ajenda yako mzuri yenye inaweza sema kwamba William Samoei Ruto akuwe one time candidate ni nini? So sisi, mimi kama mimi mtu wa two term nasema William Samoei Ruto has got more and more scorecards. Asante ni sana.
Yes, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Mwene Lomon, kijana handsome kutoka Makueni, yule kijana hajai kuwa na ex. Wale wote wamekuwa maex wangu ni watu walishindwa, walitumwa na shetani kuniharibia maisha. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Nuru Okanga amesema hapa mambo yote inaendelea opposition. Sisi tunafurahia. Tunasema tunafurahia. Wanasema Kalonzo anashinda wapi? Anashinda Ukambani. Matiang'i anashinda hapa kwao. Mr. Speaker, hii yote ni furaha ya Ruto. Na mimi siogopi nikisema hivi. Mimi nilianza kusupport Raila Amolo Odinga, ndio mtu wa kwanza 07 kupea kura. Mr. Speaker, nataka kuambia Wakenya hivi. Tusikuwe tunakuja kusimama hapa tunasema tu tunasimama na mtu ule wetu. Hiyo ni siasa ya ukabila. Mr. Speaker, tukiangalia watu wengi wamekuwa wakifuata, wanasema tunasimama na mtu wetu. Kwa sababu gani? Watu wengi wameambiwa na wazazi wao ati huyu mtu ni mbaya. Huyu mtu hiyo kiongozi ni mbaya. Sisi tunasema kaa vizuri, Jiangalilie kiongozi, kama ni mzuri ni mzuri, Mr. Speaker. Kama ni mzuri mpe kura, Mr. Speaker. Na ndio maana tunasema na watu wengine wanasema hapa ati Gachagua ni yeye alisaidia Ruto kukuwa president, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sisi tuliona ile kitu iliendelea hapa Mount Kenya. Wote walikuwa wana vote against Uhuru, si Raila. So Mr. Speaker, hao watu wa kutuambia ati Gachagua ni yeye aliweka Ruto kwa kiti, hiyo ni uongo. Mr. Speaker, Ruto angechukua hata sijui nani hapa Mount Kenya, angepita hiyo wakati. Kwa sababu gani? Walikuwa wana vote against Uhuru Kenyatta. Mr. Speaker, na sisi tunasema wale watu wote wenye tulikuwa tunaenda maandamano tunasema hatuendi maandamano tena ng'o. Tumeenda maandamano mingi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sisi tumeenda maandamano na ukitaka kujua tumeenda maandamano, angalia record ya Makueni County, Mr. Speaker. Sisi tulikuwa tunaenda maandamano na hatukuwa tunaenda maandamano kwa sababu ingine, na hatukuwa tunasupport Raila kwa sababu ya Kalonzo. Sisi tunaambia Kalonzo hivi, Mr. Speaker. Kalonzo tukiangalia vizuri, hawa watu wanamdanganya. Mimi nikiambia Kalonzo akuje akuwe deputy, Mr. Speaker, watu wanakataa. Wanakataa, Mr. Speaker. Kwa sababu gani? Hawa watu wanamdanganya. Kama Kalonzo anataka asimame na sisi arudishe Wakamba wote tumsupport, aende achukue hao mashemeji wetu Sifuna. Mr. Speaker, asidanganywe, achukue Sifuna juu sisi na Waluhya ni mashemeji. Hey, Waluhya na Wakamba ni mashemeji. Mimi nikizaliwa, Mr. Speaker, babu yangu aliniambia hivi, kuna wamama walitolewa Ukambani wakaolewa Western, mahali kunaitwa Kumusalaba, Mr. Speaker. Hao waliolewa na nani? Hao si mashemeji wetu. So Mr. Speaker, kama Kalonzo ako na maono achukue Sifuna, hii kitu tumalize, turudi kwake. Lakini kwa sasa tuko two term, two term na ndani kabisa. Asante sana, Mr. Speaker.
Oh, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina mimi ndio Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. MCA to be 2027 Orera Ward. Mimi naomba national government venye huwa na wasupport, munipe tu Prado moja hiyo Sunday inakuja. Niko pale na Malungu hapo kwa shule. Naenda kugawa mchele hapo. Kwa hivyo mnisaidie. Mr. Speaker, nimekuja hapa nasikia mtu ananitajataja hapa anaitwa Yesu Lawyer. Speaker, mimi nataka kuambia Yesu Lawyer awaje kukasirikia Ruto. Meno yake haikutoka wakati wa Ruto, ilitoka wakati wa Uhuru Kenyatta. Speaker, nataka tuelewane hapo vizuri kabisa. Hapo nataka tuelewane vizuri ya kwamba wakati Ruto ameingia amepata kama Yesu Lawyer tayari hana meno. Inamaanisha ni Uhuru Kenyatta alitoboa meno yake. Huyo mwenye ana support. Mr. Speaker, nimekuja hapa haraka haraka, nataka kurespond vitu zingine. Umejua hii bunge ya Jacaranda watu wanaangalia mpaka diaspora. Na inafaa tuone kama wenye wameenda shule. Rigathi Gachagua kwa hii mambo ya kesi yake. Rigathi Gachagua hana kesi. Next year atawachelewa. Kwa sababu hata jana angewin hiyo kesi. Lakini umejua ni kwa nini bado tulisema hiyo kesi yake bado asiwin? Sisi ndio tulisema. Kwa sababu sasa angewin inamaanisha kuanzia leo angekuwa deputy president, Kithure Kindiki angetolewa. Unasikia? Kwa wale wenye hawanielewi. So tulisema wewe bado kaa tu nje. Sisi tunataka tu Rigathi Gachagua ndiye ashindane na Ruto, ndio tupate mtu wa kuiba kura yake. Matiang'i hana kura ya kuiba, utaiba miwa, utaiba avocado. Tunataka tu huyu Rigathi Gachagua ndiye anasemanga mtoto ya Maumau. Tunataka kuona mtoto ya Maumau akiibiwa kura yake anakasirikanga aje. Huyo ndio tunataka. Kwa hivyo watu wa one term, kingpin wenu, kiongozi wenu Rigathi Gachagua, Mbuta Lukanzo. Huyo ndio tunaenda kutana naye kwa debe. Mr. Speaker, naenda haraka haraka kwa hii mambo ya Siaya. Orengo ametujengea mochari, Speaker. Na ndio kwa maana waambianga mimi sitakangi lawyer akuwe mkubwa yangu. Mtu yeyote anaitwa lawyer wanakuanga tu hivi. Hata Kalonzo ni lawyer. Kalonzo pia alipata nafasi akajenga jela. Wabukusu ndio wamejaa kwa hiyo jela. Unasikia Speaker? Sasa saa hii mimi nawaambia ukiangalia Speaker, ukiangalia kwa one term. Oda na nioya man, ukiongea nilikuwa nimenyamaza. Nimenyamaza. Speaker ndio huyu. Speaker ndio huyu. Speaker ndio huyu. Sasa huyu Beumu anakuanga aje? Speaker ni protect bwana.
Speaker, ni protect kwa Mbeumo.
Spika, mambo ya ukabila ndio hatutaki, hatutaki, hatutaki mambo ya Ujaluo ya
Utaki mimi ni Mjaluo. Hata Yesu aliulizwa akasema yeye ni Myahudi. Bwana kukwere ngani bwana. Speaker, hizi ndio mambo ulikataa. Mr.
tumekataa mambo ya
Speaker, tumesema hivi. Mimi sitaki lawyer akuwe mkubwa yangu. Kalonzo ni lawyer, amejenga jela huko. Orengo ni lawyer, amejenga mochari. Sasa kitu Ruto nataka wanunulie ni ndege. Mtu akikufa kwa ile jela anasafirishwa anapelekwa Siaya kwa mochari ya Orengo, kwa sababu tushajua Orengo kuna nia mbaya na watu wa Siaya, anatuua. Hao wenye wamejaa hao watu ni wa Siaya, wote wametoroka. Juu Orengo anataka kutumaliza. Tumetoroka sasa tuko hapa. Orengo sasa Siaya tumekuachia maboma zetu. Juu umejenga mochari na hakuna dawa kwa hospitali. Tumetoroka sisi wote, ndio hao watu wa Siaya wako hapa. Hawa ni watu wa Siaya, hakuna Bukusu hapa. Hawa ni watu wa Siaya. Kwa hivyo Mr. Speaker, lazima tukue very keen wakati tunaongea. Hakuna lawyer mtu yoyote mwenye anafanyanga kazi. Na ukiangalia one term, hao watu wote ni maloya. Ukiangalia Orengo ni lawyer. Ukiangalia Sifuna lawyer. Kalonzo Musyoka lawyer. Ukiangalia Babu Owino juzi amesema kizungu zingine kwa court inspector. Kizungu yenye hata sija alisema aje? Hiyo hata siwezi sema. Speaker, kizungu juzi imesemwa. Mr. Speaker, nikimalizia na mada ya mwisho. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi Speaker. Nataka kusema hivi. Saa hii mnalalamika ati Ruto ana campaign wiki moja ana campaign mara tano. Kalonzo naye akiamuka ana campaign kwa lugha ya Kikamba. Matiang'i naye akiamuka kwenda campaign. Kama Matiang'i hawezi enda mahali hakuna miwa. Hata ikuja hapa Jacaranda lazima miwa ipandwe hapa. Mahali miwa hakuna, Matiang'i yuko safe na mahali miti ya avocado iko. Kwa hivyo mimi nasema hivi Speaker, hao watu si watu wa kushinda Ruto. Ruto atashinda na kura mingi sana, lakini tunataka Rigathi Gachagua ndiye asimame kwa sababu yeye ndiye ako na kura ya kuibiwa. Asante sana Mr. Speaker.
Mimi nataka kugusia tu mada moja tu peke yake. Na niliwaambia mapema by the way. Hii mada yenye ndugu ameleta ya opposition na hii ingine Linda Mwananchi. Na Ruto anawaambia tu mzuri. Tafadhali kunipiga mimi mnahitaji agenda na manifesto. Anawasaidia yeye mwenyewe tu personally na mnasaidiana. Ruto anataka mtu mwenye anapaswa kumchallenge, sio watu kama hao wanalala. Mimi nimeangalia juzi jamaa mwingine anaitwa Matiang'i akienda Meru pale kwetu nyumbani, anafuatana na jamaa mwingine wa Meru walikataa, alipewa sekta ya agriculture ambaye anaitwa Nimunya, ati wako kanisani. Hata rally yenyewe alitoka kanisani, hata rally hawakuenda. Kwa sababu Ruto anataka mtu mwenye anaweza mface, amwambie my friend William Ruto, kwa government yenye reform 2022 ulikuwa na manifesto hii na hii na hii, umefail na hii na hii na hii. Sasa one time sijui must go, ndugu yangu itamtoa. Hiyo ndio kitu ambayo naambia United hii Linda Mwananchi na opposition ya kina Kalonzo na Matiang'i. Hakuna vyenye mtapiga siasa hapa Ukambani na Kisii tu peke yake mtoe Ruto. Ruto ile kitu ilifanya akatoa Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta. Ruto alikuwa anaenda rally kaunti tatu siku moja, my friend. Sio kulala usingizi yenyewe watu tunaona wakilala. Ruto anataka mtu anafikiria kama Ruto anafikiria 24 hours, tutafute mwenye anafikiria 28 hours. Ruto akisema nimejenga affordable housing 246,000, useme wewe utajenga 500,000.
Simama mahali pamoja bwana.
Lakini kama utakuja kupiga kelele ya kuambia Ruto must go na unaongea hivyo mara moja kwa wiki ama mara moja kwa wiki mbili, Ruto hutamtoa. Jamaa anaitwa Kithure Kindiki. Unajua kuna watu wanaunderrate Kithure Kindiki by the way, lakini ukiangalia yeye sahi vyenye Ruto ametoka, kuna miradi anaenda na launch na anapiga siasa yake, hata kama atakuwa na watu tano, lakini kuna kitu ameuza. Wewe Kalonzo unasema Ruto one term, uko pale tu Machakos na Makueni. Wewe Matiang'i unasema uliitwa na Gen Z, kumbe Gen Z waligeuka jina wakakuwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta asipotupa pesa kwa hauwezi enda rally.
Bro, simama mahali pamoja. We, angalia kamera bwana na usimame mahali pamoja.
Yeah? My friend, jamaa mwenye naongea naye ni jamaa anaitwa Matiang'i, aliresign kazi huko ya World Bank, akasema wa Gen Z imemuita. Vile Gen Z ilikuita huku paso ungiwa kwa mfuko ya mwanaume mtu mwingine.
Ungekuja uweke pesa yako upige nayo rally, wale vijana waliokuita wakati wa maandamano uwaambie ni saa kuja, mnataka namna gani? Sasa wewe ulikuja kwa Uhuru Kenyatta. Kwani Uhuru Kenyatta ndiye Gen Z? My friend Matiang'i, toka kwa Uhuru Kenyatta, heri hata tukuchangie Ruto apate opponent mwenye anaweza mchallenge. Lakini kama Ruto ataenda hivi, buru atawaacha na imagination ile yenye alisema 2 million. Basi pika mimi nimemaliza.
Asante.